Pass. Welcome to my YouTube channel. My name is Vinny wa Qatar. And if it's your first time you are watching me, kindly subscribe and like this video. My people, mmeshinda vipi? Imekuwa, nitasema nini sasa? Imekuwa long time before hatujai meet. Sijaifanya ni video kwa sababu nimekuwa na homa. Mkiniangalia hapa, nimekuwa na homa sana. Na naomba mniombee pia kwa sababu since nifika hapa maisha haijakuwa rahisi kwangu juu kila mwezi huwa napata homa. Na as well, wale watu mko hapa mna understand kama kuna shida ya maybe your health conditions is not matching with AC, utakuwa tu unashinda ukiwa na homa kila kucha. So I'm happy that I'm back, and I'm happy that today I am going to talk about the best things you have to avoid in order for you to avoid being arrested and deported while in Gulf. Najua hii ndo most of you people, watu wengi ukikuja kutoka Kenya hauambiwi. Sometimes mi nikiwa Kenya, I remember nilikuwa tu naambiwa Qatar hakuna mademu. You are not allowed to meet with ladies. That's what I was told. Na nimefika ground, actually mambo ni different. Siku hizi mademu wana meet na maboy venye wanapanga story zao, wao ndio wanajua, mimi sijui. But mi nilikuwa na ile that thoughts ama ile kitu ya kuambia watu ukifika Gulf hakuna siku mtaonana na mademu, hakuna siku ukipatikana ukiongea na mademu. Hata mimi sikuwa najua kama kuna mademu wengine wenye unaweza pata kwa barabara rahisi. Nilikuwa najua mademu wanafungiwa kwa nyumba, na hiyo ndio nilikuwa naambiwa most of the time. Hawatoki. Of course, that thing happened to some employees wenye unapata wamefungia wasichana wao kwa nyumba, hawataki watoke. So guys, without a wastage of time, let me sit and look on what are these things zenye wewe ukifanya ukiwa hapa ambazo zitakufanya either you get arrested and deported. There's a lot of things na zenye nitawapea saa hii, there are some of those things. So bado sijafanya all conclusion, but at least I'm trying to come up with the most. Number one, let me talk about documents. The most one. Na hii inaleta shida sana. Juu for the last, I think, for the last 3 months, summer imekuwa, na summer imekuwa sana, watu hawako wana travel na kazi hazikuwa. So ulikuwa unapata wasee wengi wanafanya kazi bila hiyo documents. Documents are like Qatari ID, ndio inakuanga work permit ya huko. So maybe officers, askari wako hawako wanafuatilia sana kwa sababu ilikuwa summer na they had that thoughts, watu hawafanyi kazi sana, so hawako wanafuatilia. But saa hii summer imeisha, tunaingia winter, na saa hii winter kazi zimeanza kutokea, na venye kazi zimeanza kutokea, watu wengi wamechukua ile fursa ya kutafuta kazi na hawana documents. I want to tell you, whether you like it or you don't like it. If you are staying inside, indoors, unadhani hiyo siku haiwezi fika, unadhani Askari hawezi kufikia juu either venye uko, you believe yourself, you are in a safe place. I want to give you free advice from my side and from my view. If you have any problem with documents, please allow yourself and look for your employee. Na kama una employee, enda jipeleka kwa officers, you yourself, or uende labor, you try, or by the way, enda embassy ya Qatar. We have embassies here, go there, try as much as possible to have your own Qatari ID. And if you came, like for example, we have these people by the name Kembois. These are the people who we call as runaways. They got out of the company by either listening from some advices from other person that ukitoroka huku nje kazi iko mingi inalipa poa, so the best thing we toroka kuja tuanze maisha ya kemboi ya kuwaso. Then you find that your employee ali terminate your contract na akaterminate your ID yako. So wewe, what is meaning with you is that you are a runaway, hauna any kampuni, sasa ni wewe unajitegemea. And the funniest thing is that hauna ID or ID ulikuwa nayo imekaa terminated. Sasa hiyo unajua ikikaa terminated, kila kitu your datas zinakaa collapse, you are not in the system of this country. Kitu utafanya if you have haukukosana na your employee, you can go back. At least they look in a way they terminate your contract without any case. Juu unaweza pata wamekuwekea case, then after wame terminate your contract, uta look for a way you pay for your own Qatari ID using your money, ukae na your personal Qatari ID. Then from there inakuwa expensive. I will do a research and come up with the amount exactly. Then from there, after umekuwa na hiyo ID, utaanza nao kutafuta kazi with full confidence. But without those documents, without your ID, that's the most things they look on, itakukaria shida sana kufanya kupata kazi, na itakukaria shida kwa sababu utakuwa unakimbishana na askari hapa na pale. So for that side of documents, let me agree with you. You have got this information too. I really feel happy when I help a brother, when I help a sister. You do understand well, in Gulf countries are countries of laws. Sana sana Qatar is a country of laws. You have to follow strict laws, nothing. You have to adhere with them. Then they will allow you to stay and work in this country. Anything proposal on their laws, they will not accept. They will call it ignorance and they end up arresting you and deporting you. That is the only thing they will do with your life. Let me talk of second thing, the most, another second most thing you have to avoid ukiwa Gulf is what we call raping. Raping, you understand, this is a forcing sexual intercourse, sexual activities. You are forcing somebody to do sexual without his or her acceptance. And if you are found with this raping, be aware. I want to be precise. Be aware, if you are found with a raping case, this is against Qatar religious.
Against the religious of these countries, naongelea mambo countries like countries which is Qatar, Oman, Saudi Arabia. If you are caught up with this case of raping, maybe hapo najua most of the time tunakuanga na wasichana wengi ni wa Kenya na Filipino. Of course we have Ghana ladies, but namba kubwa iko Gulf ni Kenya and Philippines. It's hard to rape your Kenya mate, but in case you rape, you have to pay for it. So, and by the in case you want yourself umerape msichana wa Filipino, so Philippines wanasema ndo wanakuanga wasichana wako rahisi sana, na in case you find yourself umemfanyia raping, you have to, and she reports you, or the police founds you, or somebody our stuck, then you find yourself on that mistake, you have to be arrested, you have to be fined, and you have to be deported. Najua sitaki hizi story msichukue ati itakuwa rahisi nifanyiwe arrested na nikae deported. If they file a case of raping against you, my friend, you have to pay a fine of more than 5,000 Qatari riyals, which is equivalent to around 150,000 Kenyan shillings. Why am I bringing this story? And before me telling you the reason why I brought this story, let me continue with my number 3 cases that inaweza kufanya wewe ufanyiwe arresting na ufanyiwe deportation ukiwa Gulf. Number 3 ni abortion. Abortion ni by the name abort ni kutoa mimba. If they found yourself or in another way umefanya abortion, remember na ujulikane mwenye alikufanyia abortion atashikwa, mwenye alikupea hii mimba atashikwa, na wewe mwenyewe utashikwa. Nao watu watatu wataandikiwa kesi ya abortion. Na both of you, you are going to be arrested and they get deported to your various countries. That is my number 3. These cases that might inaweza kufanya, at least inaweza kufanya ufanyiwe arrested and deportation ukiwa Gulf. Number 4, na ukumbuke again, abortion is against religious of these countries. So all people who involve themselves on this matter, they have to pay for it. They have to go through a lot. They have to be arrested. Maybe watapewa fine, then after being for that fine, watafanyiwa deportation. Remember, Gulf is a country of laws. And if you find yourself on a mistake, they have to follow what brought you here, how you find yourself in this country, what you have been doing. They have all your data. So don't think that mambo itakukalia rahisi kutoka huku. Hata hiyo deportation kufanyiwa si rahisi. Watu wengi wako huko deportation. Maybe uko deportation unangoja upelekwe Kenya, upelekwe your various countries, Ghana, unataka unangoja upelekwe Uganda, unataka unangoja upelekwe Rwanda. Juu ulifanyiwa deportation maybe 2 years ago na kesi yako iko filed, maybe they want to fine you, but wamepata ile pesa huwezi lipa. Now they have to jail you for the given years. Kama ni 2 years imewekwa ama 3 years penalty, you have to be jailed for 3 years, then ndo urejeshwe country yako.
Na remember, ukifanyiwa jailing hakuna kurudi hapa tena, utakuwa banned for I think 10 years to 15 years, then ndio utarudi hii country yenye umekuwa. Let me talk of number 4, robbing. Robbing ni kuiba. If you find yourself you have stolen from somebody's shop, you have stolen from ATM, you have stolen from bank, remember, I want to assure you this. Gulf is countries of CCTV and the cameras are all over Gulf. Don't think that hakuna mtu amekuona. Don't think that umekuwa lonely. As long as umetoka umeingia penye umeingia, kamera imekuona. Time uliingia huko na time umetoka, kitu uliingia nacho na kitu umetoka nacho. That's the assurance I want to give you today. So don't think kuiba huwezi onwa. So avoid this thing by the name robbing. And if you find yourself on robbing, utafanyiwa arresting, utafanyiwa deportation. Hapo kwa deportation ndio kesi ya kuiba itakuwa. Then you will be fined. Kama huna hizo pesa utakaa ile miaka yenye itaandikwa kwa fine. Then ungoje urudishwe your various countries. Let me talk of cryptocurrency. Cryptocurrency is prohibited in Gulf, sana sana Qatar. Usiwahi patikana ukifanya trading. Trading is one of prohibited in Gulf. Maybe unafanya saving through cryptocurrency or unafanya investment through cryptocurrency, money exchange through cryptocurrency. And my friend, if you this police caught up with you, if they catch up with you, you have to pay for it. You have to be arrested, you have to be deported, then you have to be fined before you are wakupeleka your various countries. So it's my ask, I request you, if you are in this scheme and you think that hauwezi patikana, ipo siku. Hakuna kitu yenye haina siku yake. It's better you get this information today and avoid, na uachane mambo ya kufanya cryptocurrency ukiwa Gulf, sana sana Qatar. It's prohibited. Let me talk of another number 6 by the name drug business. Mambo kama marijuana, mambo kama marijuana, kuna mambo na kama kuuza, kama hapa most nilionanga watu wanakula tobacco. Upatwe unauza tobacco na you have not been permitted by any person to sell it. My friend, it's illegal. It's illegal business if you have not been permitted by any officials to sell tobacco in these Gulf countries, sana sana Qatar. Tuko na ingine inaitwa, kuna kitu ingine wanakunywa is such that nimesahau, but wale mko huku na mnatumia hizo vitu mnazijua. So it's a time for you to avoid such things. So let me talk of another thing by the name money transactions. Hii ndio inakuanga shida kuu ukifika hapa. A lot of people, kila mtu akona njia ya kutuma pesa yake nyumbani. But let me get this information. Pesa kutoka Gulf kutuma kwenda nyumbani, we have legal way ya kutuma pesa. Wachana na vitu unatumia au PayPal, you are using your money laundering way which is prohibited. And if you are using money laundering, my friend, wherever you are, avoid. Tumia legal way. Enda kwa bank, enda Islamic bank, enda money MoneyGram, other things, bank, where we have bank. Uweke line yako huko, you give your details, you give your money credit, the credit card. Then after that, wait for the transaction to be generated. Mambo ya kutumia money laundering is prohibited. Na if you are caught up, my friend, you have to be arrested, you have to be deported, and you have to be paid for the fine that will be issued. So with that, let me add one by the name cyber crime. Hii ndi ile mbaya sasa, ndio ile mbaya yenye hata mimi mwenyewe naogopa. Cybercrime is like leaking fake informations. Sana sana Gulf, watu wa Gulf, serikali yao haitaki uchukue video kitu fulani ikifanyika. Like now, nataka niwaambie kitu kama kukufa. Naona watu wakiwa wanafanya kazi hapa, usikie mtu amekufa, hata wewe mwenyewe huwezi jua, huwezi jua kama huyo mtu amekufa. Within 10 minutes, even within 5 minutes, gari za polisi zimefika huku, hiyo place imekaa prohibited, huwezi ingia ndani, huwezi ona nini inaendelea, lakini gari za polisi tu zimesimama hapo. Huyo mtu atachukuliwa kutoka hapo that moment in time, atapelekwa mochari ya huku as they are waiting for the full information where this person is coming from, where this person is working, as they are tracing this person's data. So they don't, they do this to avoid videos. And if you are found doing a video ya mtu mwenye amekufa, then you publish it online, watu waone. Imagine that video inaendanga viral sana juu it has never happened kitu kama hiyo kuwekwa social media, ati mtu amekufia Gulf, video yake ndio venye amekufa. Na ukipatikana iende viral na upatikane, utakaa arrested na utafanyiwa deportation. Sana sana hiyo ndio kitu mbaya. Hata wakiwa wanafanya kazi, ukiwa unachimba, we call it excavation, na upost hiyo video iende viral, my friend, lazima utakujiwa, kampuni itakuwa kwa shida. So mambo na cyber crimes, ukichukua video, jua umechukua video, ache. Ndio maana unajua most of you huwa mnashangaa mbona nafanya video nikiwa kwa nyumba. Juu sitaki kufanya video na huko nje. In case nipige kitu video, then hii video iende viral, hiyo kitu nimepiga is illegal, serikali ya hapa ipate video yangu. Remember when I was coming here, nilichukuliwa picha na hiyo picha iko huko airport. They will trace me, they will trace my employment number and I will be sent off. So story zingi sitaki. For that information, I think imesaidia mwenye kuwa anachukua. I will request you subscribe to my YouTube channel. You like this video, you share this video to your friends. I wish I had a lot of time niongelee hii mambo, but because of time, I will make another video. So I will request you to be in touch with me all times, to be checking on my words. I always make educative videos to those people who are new in Gulf, to those people who want to come Gulf, so that they can know what is going around. Let me wish you all the best.
Yeah.